Tamani kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na technology devices, atatufafanulia mengi sana hasa ambao huwa anakutana nayo akienda nje, hasa kwenye ma devices. Kaka, salama?
Kwema mkuu.
Fresh kabisa.
Safi kabisa.
Tuambie, inauzwa HQ. Kuna kitu gani ambacho ni very exclusive sasa hivi 2024?
E bwana, hapa tuna mambo mengi sana, mengi sana. Yaani kuya mention tu hivi hivi itakuwa ni uongo kwa sababu mambo ni mengi kusema kweli.
Okay.
Yaani kwa kifupi kuhusiana na teknolojia, yaani ukizungumzia tu habari za teknolojia, basi hapa ndo mahala pake. Yaani kitu chochote ambacho kinatumia umeme, hapa ndo mahala pake.
Ukisema hivyo sasa wengine wanaweza kuwa na maswali akahisi labda magari, majenereta. Specifically inauzwa ina deal na nini haswa?
Aha. Inauzwa kama inauzwa, sisi tunadili na electronics, lakini mostly tunafanya Apple devices, Samsung devices, repair pamoja na kuuza, pamoja na ushauri, lakini pia na vile vile namna gani ya kuvitumia kwa usahihi zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Lakini mtaasisi kama mtaasisi, sisi mimi na deal na haswa na kuelimisha watu kuhusiana na electronics. Lakini sasa electronics ni zote in general.
Okay.
Yes.
Sasa kabla kwenda mbali, kwa sababu wewe ni mtu wa tech kwenye nafasi hiyo. Kwa sasa Tanzania kwenye zone ya teknolojia, kwa upande wenu unaonaje ukuaji ukiangalia na miaka 2 nyuma au 3 kwa sasa?
Kwa sasa teknolojia bwana, spidi yake imekuwa ni kubwa sana, hasa kwa Tanzania. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, nadhani kwa sababu watu wameanza kufuatilia fuatilia hivi vitu, kwa hiyo watu wengi wamekuwa wanataka kupata updates na pia wanatamani pia kuwa wanapata vitu latest. Tofauti na zamani. Zamani ilikuwa kuuza vitu ambavyo ni original ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tunapata shida sana. Watu wengi walikuwa wanatamani vitu vya bei rahisi tu safi. Lakini sasa hivi watu wanatamani sana kupata vitu vizuri, na kwa sababu watu wana elimu sana, kwa hiyo inakuwa rahisi na hata sisi hatutumii nguvu sana kwenye kuelekeza.
Unavyoona wewe kwa Tanzania, watu wananunua devices kwa sababu ya kwenda na trend au watu wananunua devices kwa sababu ya kutaka kutumia specific? Mfano, kuna mtu anaenda kununua iPhone 15 lakini anaitumia kupiga na kupokea simu, in which sometimes au hata picha yenyewe unakuta hatumii katika ile kiivo, unajua ni kwamba manunuzi ya simu yako vipi ukilinganisha na wenzetu matumizi yao ya hizi devices ambazo wanakuwa wananunua,
Kusema kweli kibongo bongo bado tuko nyuma sana. Wengi tunanunua kwa sababu ya majina na trend. Lakini kimatumizi bado. Yaani kwenye kwa mfano iPhone 15, unakuta mtu anatumia iPhone 15, yani kundi kubwa la watu ambao wanataka kununua iPhone 15 ni wale watu ambao wanatumia kwenye matumizi ya kawaida. Kwa hiyo hata wakisema Apple tumetoa kamera mpya, wewe kwenye matumizi yako hata ile kamera iPhone 12 bado hujaimaliza. Umeona? Ndio maana sisi tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha namna gani unaweza ukafanya vitu vikubwa zaidi kwenye simu hizo hizo ambazo tunazimiliki. Kwa hiyo kwenye upande wa matumizi sisi wabongo wengi yani tunatakiwa tununue zile simu za, kwa mfano kama wakitoa 15, kuna zile 15 plain na 15 plus. Zile ndo zinalingana kabisa na matumizi yetu. Kwa hiyo Pro inakuwaga ni kwa ajili ya professional, ndo kirefu cha neno ile Pro. Umeona? Kwa hiyo watu wanadhania kuwa na Pro kwa sababu inauzwa bei kubwa ndaonekana yani namiliki kitu cha ambacho ni expensive, lakini sio kwamba natumia hii kwa sababu nataka ni access vitu ambavyo viko huko.
Vitu gani ambavyo vinatumika kwenye Pro na Watanzania watumii? Mpaka umesema sisi bado kwenye matumizi ya
Mfano kama iPhone 15 Pro kwenye upande wa RAM inakuwa ni kubwa compare na hizi plain, na upande wa processor inakuwa ni kubwa compare na hizi za kawaida, na upande wa kamera ndio zile tunasemaga kamera tatu. Kuna ile kamera ya tatu ambayo inakuwa inaweza ikatoa fish eye, na kamera ya kawaida ya kawaida ambayo zipo kwenye hizi zingine. Kwa hiyo ile kamera ya tatu wengi hatuitumiagi.
inatumika kwenye nini?
Inatumika kwa mfano kama unataka kupiga picha za mbali sana au picha ya karibu sana. Hizo kamera ndo zinatumika. Sasa hapa sijui nikuonyesheni mfano.
Hebu chukua tu kwa sababu unaposema hivyo
au vitu micro?
Exactly, micro. Kwa hiyo unapokuwa ukitumia kamera, kwa mfano hapa kuna kamera ziko, kuna hii hapa ni ya kuzoom ambayo wengi hatutumiagi, ambayo ndo inaweza ikasababisha, I mean inaweza kusaidia ukaweza ku view kitu kama kipo mbali kwa Kwa urahisi zaidi. Lakini wengi wanaopiga picha, hatupigi picha wanyama au sisimizi au vitu gani, tunapiga picha watu, sivyo? Kwa hizi kamera tuzitumie. Lakini pia kwa wakati mwingine unataka labda kwenye hii simu, I mean Pro kuanzia ni I think ni kuanzia 14 inaweza kuchukua micro. Micro ndio hizo za kuweza kupiga picha vitu vidogo, lakini uweze kuona kwenye clear, I mean, nanili, bila kuzoom, tofauti na ukizoom. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukapiga picha ya kitu kidogo kikaonekana vizuri zaidi. Umeona? Ni vitu ambavyo hatutumii kwenye maisha ya kila siku. Kwa hiyo nikazungumzia na RAM. RAM watu wengi kwenye application ambazo tunatumia ambao ndio watu wengi sana ni hizi Instagram, WhatsApp, ni matumizi ya kila siku, sivyo? Sasa hizi haziwezi kui flood simu yako kiasi cha kwamba unahitaji Pro badala ya 15 Play.
Okay.
Simu ambazo pia ni smartphone Samsung. Kuna simu gani ambayo pia ni nzuri kwa wewe mfanyabiashara wa simu ambaye pia sasa hivi unasema sasa hivi kuna simu this is latest sasa hivi ipo kwenye soko
Ipo kwenye soko. Ipo kwenye soko.
Kwa kweli yani makampuni ya simu ni mengi sana. Na nyingi ambazo zinafanya vizuri ni hizi ambazo hata wengi hawazifahamu. Kwa mfano kuna kampuni kama Oppo, OnePlus. Wana simu ambazo zinashindana na masimu makubwa. Hizi ni kampuni za China ambazo hazina soko kubwa sana duniani, lakini ndo simu zinafanya vizuri sana. Kwa mfano kama Samsung ndo watu wa kwanza kuanza kutoa simu zenye fold. Na wao ndo wanaoiuzia dunia nzima vioo vinavyokunjika. You see? Kwa hiyo kuna kampuni ya Huawei. Huawei walitoa simu yao ya fold ambayo ilishinda Samsung almost kwenye kila kitu. Kuanzia kwenye hinge, kuanzia kwenye kioo, yani kila kitu ikawa the best kuliko hata wanazozitoa wenyewe Samsung. Kwa hiyo kuna simu ambazo zinafanya vizuri lakini sio watu wengi wanazizingatia. Kwa hata Oppo, OnePlus na wenyewe wanafanya vizuri sana kwenye game.
Ni kweli kwamba Bongo kuna iPhone nyingi fake
Alafu kwa kuunganishia na hilo la feki, kuna watu wengine wanaweza wakakwambia bwana, iPhone yako ya Dubai, iPhone yako si ya Uingereza. Achana na refurb.
ya Marekani
Yaani ingine ya Marekani kwenye ufeki unganishia na hizi. Kwa nini watu wakisikia hii iPhone yako ya Dubai wanazichukulia poa? Mwingine akisikia mwingine ya Ujerumani
ama ya Ujerumani,
au ya Mwenge Makumbusho,
au ya makumbusho.
Kuliko zipi? Kuliko zipi sasa?
Twende hapo anzia na feki hiyo.
Okay, anyway. Simu feki, feki na copy ni vitu viwili tofauti. Na watu watacompare pia, kuna zile ambazo zinakuwa unakuta ndani inakuwa iPhone X alafu nje inakuwa iPhone 13 Pro.
Hiyo ni feki. Hiyo ni copy.
Hiyo sio fake. Hiyo ni original lakini sio original housing.
Hiyo also inaitwa copy au fake?
Hiyo sasa sio copy wala sio fake. Simu ni original ila housing ndio fake.
Okay.
You see? Kwa unaweza ukachukua iPhone X lakini ukabadilisha ile kamera ya nyuma, I mean zile jumba la nyuma housing ukaliweka la iPhone 15 au iPhone ngapi. Kwa hiyo muonekano unakuwa unaiona kama iPhone 15 lakini kiuhalisia ndani sio iPhone 15. Hiyo ni simu original lakini housing ni copy.
Yes, nyingi ya
Yeah. Kwenye simu fake, simu fake manake inaonekana kabisa kama iPhone kabisa. Kila kitu kama iPhone original kabisa. Lakini software yake sio iOS, inatumia Android, which is kwa sababu Apple hawaruhusu mtu mwingine tena kutumia software yao. Kwa hiyo unakuta ni muonekano tu unakuwa kama iPhone lakini ndani sio iPhone.
utaijuaje sasa?
Hiyo yani uweze kwa sababu na wenyewe wanafahamu kwamba watu watajua kama unavyotaka kujua wewe.
wataalamu
Kwa hiyo wanajitahidi kuficha huo hizo yani hizo weakness. Kwa hiyo yani ili uweze kujua maanake lazima uwe expert sana. Cha kwanza ndio hiyo inakuwa haitumii iOS, inatumia Android.
watu wanapigwa sana kwa maana hiyo.
na Bongo ziko sana.
Sana sana sana. Hizo ndo za kutosha.
Sasa hizi za mataifa inakuwaje? Mtu anakuambia iPhone yako ya
Aha, hizo ni mataifa ni vitu vya kawaida tu, watu tu wanashindoga kuelewa. Simu ikiwa taifa fulani, ikiwa taifa fulani, haimaanishi kwamba hii ni fake au ni original.
Kwani zinatofautiana nini?
Yeah, ndo naenda huko. Kwa haimaanishi kama hii simu ni fake ama ni original. Zote zinakuwa ni original, lakini kila nchi ina utaratibu wake wa kupokea vitu vyake. Kwa mfano, hivi juzi kati tumesikia kwamba iPhone 15 walilazimishwa sana kuingia kwenye Type C. Apple alikuwa anatumia Lightning charger ile ya kawaida. Lakini nchi za Ulaya zikasema sisi hatutaki tena simu zenye Lightning, tunataka simu zote ziwe na Type C ili kurahisisha kwamba mtu akiwa na chaja moja anaweza akachaji device zake zote, simu, laptop, nini nini.
Tips. Simu
Umeona, kuliko kuwa na machaja mengi mengi. Umeona? Kwa hiyo sasa wakasema sawa, tunaweza tukaweka Lightning kwenye upande wa Ulaya.
Alafu hizi zingine za Marekani na nchi zingine tunakuwa tuziwekei hiyo. Kwa hizo ni regulation za nchi na nchi. Kwa mfano kama Japani wao simu zao ukipiga picha zinatoa ile sauti ile. Yaani hamna ile ya kumute ile sauti. Ukipiga picha hata kama ume mute iPhone kuna hii button pembeni hapa. Ukibonyeza hii alafu ukiwa unapiga picha manake huwezi ukasikia ile sauti, si ndio? Sasa ukiwa unatumia kwenye simu za Japan, hata ukiweka hii lazima ukipiga picha tu lazima itasikika sauti.
Kwa sheria yao.
Kwa sababu wenyewe wamesema tunataka hivyo kwa sababu ya privacy. Hatutaki mtu ampige picha mwenzie bila kufahamu.
Kwa hiyo ukipiga picha unasikia.
Exactly.
Okay.
Za Dubai zamani zilikuwa hazina FaceTime. Kila kitu kama simu zingine. Lakini FaceTime ilikuwa haifanyi kazi kwa sababu wenyewe hawataki zile kupigia na sura kwa sura na nili.
Ah, okay.
Kuonana onana zile. Si unajua labda wanawake, si unajua zile nchi za Kiislamu.
Ngoja. Mambo ya Kiislamu eh.
Kwa hiyo hiyo ni kulingana na nchi. Kwa hiyo sasa ukisema nataka ya UK, maana yake inakuwa imefuata sheria za UK. Ukitaka ya Marekani inakuwa imefuata sheria za Marekani. Ukitaka ya Brazil inakuwa imefuata sheria. Kwa mfano last time Apple alianza kutoa vichwa vya chaji kwenye simu zao zote. Nadhani ndio tunazotumia mpaka leo. Kwa hiyo Brazil wenyewe walilazimisha kama hamtaki kuweka charger kwenye nanili, charger na earphone kwenye simu zenu msituletee.
Tuletee.
Kwa hiyo ukienda kununua iPhone Brazil unakuta ina charger ina earphone.
Na kila kitu.
Yes.
Mi naomba nikuulize swali. Kama hapa juzi tumeona familia imeteketea kwa moto, baba na watoto watatu, lakini nao ilikuwa ni kwa ajili amechaji laptop ikawa imelipuka. Kwenye hii labda somo unaweza ukaielezea ni nini? Kwa sababu watu wengi pia wana tabia ya kulaza simu kwenye chaji, wanalala mpaka asubuhi.
Ah, wewe ungeuliza tu swali dogo. Kwa nini simu zinalipuka? Kwa sababu tushakutana kesi kwa wasanii. Taste Chocolate pia ilishawahi kulipuka, Lulu Diva pia. Hem, tuelezee hivi simu
Unaona analipuka afu anakuwa hai. Sasa kama yeye imelipuka kwenye laptop, baba na watoto wote watatu wamefariki.
shida nini simu kulipuka?
Aha, okay. Simu kulipuka sio kwamba ni kosa la simu au nini, kwa sababu simu ili iweze kufanya kazi inahitaji betri. Na betri ambazo ni efficient kwa teknolojia ya sasa ni hizi tunaita lithium. Na lithium, hiyo material ya lithium inavyokuwa imetengenezwa kwenye betri, ikiwa disturbed kwa namna yoyote inaweza ikasababisha moto. Umeona? Kwa hiyo hata ukitoa tu betri kawaida ukaichoma tu na kisu hivi au na kitu chochote ambacho ni ncha, yani kama umegusanisha asi na chanya.
Au zile volt zinazotoka labda kwenye charger.
Exactly. Kama unavyogusanisha waya vile, chanya na asi ukigusanisha unaona kuna cheche inatoka. Ehe. Kwa hiyo na yenyewe iko hivyo hivyo. Kwa hiyo ikitokea kuna disturbance yoyote imetokea ndani imesababisha hiyo msuguano, inaweza ikalipuka. Lakini sasa sababu ambazo zinasababishaga hizo mara nyingi inakuwaga ni betri ambazo sio original. Kwa mfano ukiangalia hizi simu ambazo zimelipuka lipuka, ukiangalia nyingi ambazo unaziona zimelipuka, uwezi ukakuta iPhone 12 kwenda juu. Ni simu za nyuma nyuma hizi iPhone 6 Plus, 7 Plus, hizo ndo unaziona zinalipuka kwenye mitandao. Lakini simu hizi latest uwezi ukakuta hizo kesi kwa sababu zinakuwa na betri original na betri yake inakuwa bado ina maisha mazuri.